Wa Simba mnyama Simba tumeushuhudia.
Naam.
Comment yako tuanzie hapo kabla hatujaanza kudadavua zaidi.
Kiukweli tukubaliane tuna maneno ya Ahmed Ally kwamba kilichokuwa ni tofauti pale ni simu tu iliyopiga ile jezi.
Yes.
Ya. Yaani kiukweli ni ile ile ambayo ilivuja, kila kitu kilivyo ni vile vile.
Yes.
Kwa hiyo kitu kilichotokea ili naamini ni fundisho kwa uongozi wa Simba na kwa wana Simba kwa ujumla.
Ndio.
Ya, hili ni fundisho kwa sababu kama ni biashara imeharibika, ya, kwa sababu kuna matarajio yalikuwa ni makubwa juu ya hii jezi, lakini kilichotokea kimetokea, watu wamekosa privacy, uongozi hauna privacy, kimetokea kilichotokea.
Yes. Hatari kweli kweli. Tulikuwa tunasubiri kuona je, ni kweli uzi ule ni ule ule ama wanasema ni zile siasa za kibiashara. Bwana uzi Doto Makeuja anakuambia ni ule ule. Wakinukuu kauli ya semaji kama alivyosema, inawezekana ukawa wenyewe lakini umepigwa kwa simu za Infinix.
Kwa simu ya kamera mbovu.
Sasa utofauti wake ile ya simu ya Infinix na yenyewe uliyoiona ambayo imepigwa sasa na kamera. Umeonaje?
Kwa namna unavyoiangalia haina utofauti mkubwa kivile, kwa maana ya designing style ambavyo ilivyo. Labda kilichoongezeka ni mwonekano. Sasa ile view yenyewe kwamba inakupa mvuto kiasi gani kuitazama ile jezi.
Yes.
Of course ina mvuto mkubwa, imetengenezwa kwa ubora mkubwa. Ni jezi nzuri of course.
Nilikuwa nataka hapo jezi imo.
Yeah, jezi ipo. Jezi imo, material yapo.
Kwa hiyo tunakubaliana ile Infinix ilikuwa ni jezi yenyewe lakini iliharibu.
Iliharibu kweli kweli. Yeah, Infinix ilifanya kazi yake ambayo ilitakiwa kufanya. Si ilifanya, ilipigwa ili iharibu. Iliharibu. Lakini kwa upande mwingine wana Simba au Simba washukuru jambo moja tu kwamba quality ya jezi imezungumza.
Ndio.
Yeah, quality ya jezi ndo kitu pekee ambacho mpaka hivi sasa kila mtu anafurahi. Lakini kama isingekuwa quality yenyewe ya jezi, kwa sababu kama tayari biashara yako imeharibiwa, kwa sababu mtu anapokuharibia biashara kwa asilimia zote hawezi kuharibu kwa matangazo tu, lazima bidhaa yako iwe na uwezo wa kujiuza yenyewe.
Yes.
Kwa hiyo jezi ya Simba inajiuza yenyewe licha ya kwamba ilikuwa imeharibiwa, lakini hivi sasa inajiuza yenyewe.
Yenyewe. Imevuja.
Brandi ni nzuri, namna ambavyo inavyoonekana ni nzuri. Kwa hiyo kilichosalia ni product yenyewe inajiuza yenyewe, kwa sababu kwenye masoko ya uuzaji, hasa kwenye masoko ya jezi, licha ya kwamba kitu namba mbili huwa tunasema ni branding, si ndio?
Yes. Yeah.
Kabla hujafanya branding, je, kitu ambacho nakwenda kukifanyia branding kina uwezo wa kujibrand chenyewe?
Ndio. Yes.
Ukitazama jezi ya Simba ina uwezo wa kufanya hicho, na kitu ambacho kitawasaidia Simba hivi sasa, hawezi kumwaminisha mtu zaidi kwa nguvu au kwa pesa nyingi, kumwaminisha kwamba ile jezi ni nzuri na anaweza kuipata kwa urahisi.
Yes.
Kwa hiyo uzuri wa jezi unawasaidia pia Simba kuongeza ile nguvu ya kuweka branding na wakapata pesa nyingi kama vile hakuna kilichotokea kwenye ile jezi.